Bruno, one word for Singida fans. One word. Muito obrigado.
Ah, muito obrigado.
Joga bonito football.
Very good Portuguese, huh?
Joga bonito football.
Ah, obrigado. Thank you.
Shukrani.
Tuambie mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani kwa kabili JKU?
Mchezo ulikuwa mgumu. JKU ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Gadiel, tunaona katika mchezo wa leo wachezaji wazoefu katika michuano hii, kwa maana wewe, wakina Joshua Onyango, pia wakina Thomas Ulimwengu wameanza. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kuelekea katika mchezo huu?
Alituambia tu kwamba sisi ni wachezaji ambao tayari ni wazoefu katika mashindano haya, kwa hiyo jaribuni kuongoza wenzenu, jaribuni kuwapush wenzenu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumeweza kufanikiwa zaidi.
Matokeo haya yanawapa nini sasa huko mbele ambapo mnatarajia kwenda?
Matokeo kwanza yametupa nafasi nzuri kwa sababu tutakuwa na mchezo nao tena wa kurudiana. Kwa hiyo tumejiweka nafasi nzuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tulijitahidi tupate magoli mengi ya mapema ili hata mchezo wa marudiano uwe mrahisi kwetu.
Shukrani sana kapteni.
Asante sana.
Sawa, lakini mchezo unaofuata ni wa tarehe 30 kati yenu na Kitayosce, mtajiandaa vipi katika mchezo huu?
Kitayosce wa ligi au tunaanza na Tanzania Prison.
Yani mchezo 30, yes, ligi. Ndio, lakini baada ya hapo tarehe 30 ndio tena na Kitayosce. Kwa upande wenu Kitayosce anacheza na Azam, walikuwa kwa pungufu. Kwa upande wenu mpaka siku hiyo watakuwa tayari washaongezeka. Kwa hiyo mtakuwa mmejiandaa vipi? Kwa sababu pia Kitayosce sio timu ndogo.
Inabidi kwanza tuongelee kwanza mechi na Prison, kwa tukimaliza kwanza alafu ndo tunakuja Kitayosce.
Mechi yenu ya ligi kuu itakuwaje, ambapo Tanzania Prison kama wanajulikana jinsi mpira wao wanavyocheza, mpira wa nguvu, mpira wa kasi. Kwenu labda itakuwaje na ni ligi kuu ya soka?
Tanzania Prison tunawajua ni timu nzuri, ni timu kongwe, kwa hiyo ina wachezaji wazoefu na wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama Singida tutajitahidi kumaintain. Mchezo wa leo umetupa matokeo mazuri, umetupa morali zaidi katika mchezo wetu unaokuja.
Uzoefu wenu leo ndio umefanya kupata matokeo makubwa kiasi hiki, uzoefu wenu katika mechi hizi za shirikisho?
Of course, yeah.
Tunamwachia mwalimu, tunaenda kufanya kazi. Naamini timu yangu tunaiamini na itafanya vizuri.
Umri mdogo umefanya mambo makubwa. Tunasema kila mtu anakuwa na shetani wake.
Ndio.
Kwenye mpira, nani ambaye unamwangalia sana na pengine unaiga yale ambayo anayafanya?
Kila alionizidi mimi namuiga katika maisha yangu, na sichoki kujifunza kwao, na naangalia ligi pia, hicho najifunza kwa wao. Kila alonizidi mkubwa kwangu, anachoniambia basi nakifanyia kazi.
Siku moja unatamani kuja kucheza Tanzania Bara?
Ya, nimetoka Azam B mimi. Nimetoka Azam B, nimekuja huko nyumbani. Pia ndo nipo huko. Naam.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, lakini kuna mchezo wa pili ambao pia mtakuwa hapa hapa nyumbani. Unaona nafasi yenu ya kufuzu?
Ndio, kama wametufunga kwetu, hata kwao tunaweza kuwafunga. Mpira hauangalii matokeo kwamba ndo game moja tu imeisha.
Ulionekana kubadilisha mchezo baada ya kuingia kiasi cha eneo la katikati kuonekana sasa KMKM imefufuka baada ya wingi wako. Ni nini ambacho mwalimu alikuambia kwamba unakwenda kutekeleza majukumu haya kwa ajili ya kuisave team?
Nijiamini, naweza nikapambane, nisaidie wenzangu. Hicho tu, hakuna chingine. Asante.